Karibu mtazamaji wa Global TV na hii ni News Updates. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Iringa leo Jumatatu, Machi 26, imemwachia mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP Abdul Nondo kwa dhamana ya shilingi milioni 5 na mali isiyohamishika. Nondo amepewa dhamana hiyo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Iringa John Mpitanjia. Anaendesha kesi hiyo baada ya mtuhumiwa kukamilisha taratibu zote za dhamana. Tujikumbushe mtazamaji, wiki iliyopita Nondo alinyimwa dhamana baada ya upande wa jamhuri kudai kuwa ni kwa sababu za usalama wake. Nondo anayesimamiwa kesi yake na wakili Jebra Kambole anatuhumiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza ni la kuchapisha taarifa za uongo mitandaoni Machi 7, 2018 akiwa Ubungo na kusambaza kwa kutumia mtandao wa WhatsApp kuwa yupo hatarini. Hata hivyo, shitaka la pili ni kutoa taarifa za uongo kwa watumishi wa umma mjini Mafinga alipokuwa akitoa taarifa katika kituo cha polisi Mafinga kuwa alitekwa na watu wasiojulikana jijini Dar es Salaam kisha kupelekwa kiwanda cha Pareto cha Mafinga. Kesi yake imeahirishwa hadi Aprili 10, 2018. Mimi ni Catherine Kahabi, Global TV.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.